Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Rapper Kanye West ameweka wazi kuwa hajafaidika kimuziki kwa mapato ambayo yamepatikana kupitia albamu yake ya DONDA DONDA ya pili iliyotoka mwaka 2022 kupitia STEM Player, ile source ya kimuziki ambayo alikuwa ki-own by then. Hili liliweza kuwekwa wazi kupitia shitaka ambalo kwa sasa linamwandama kwenye mahakama kutokana na yeye kusample moja kazi ya Marshall Jackson itwayo Move Your Body kupitia single yake Flowers ambayo inapatikana kwenye DONDA 2, na kufanya hivyo ni kutumia vionjo vya kazi hiyo bila kupata mamlaka kutokea kwa wamiliki. Na hivyo sasa Ultra International Music Publishing UIMP pamoja na mtoto Marshall Jefferson kufungua mashtaka mahakamani kwa kudai fidia. Lakini kwenye mwendelezo wa kesi hii sasa imetaarifiwa kuwa rapper Kanye West ameakana mashtaka hayo kupitia wakili wake aitwa Peter Hawk, yeye kuhusika kutumia vionjo kwa ajili ya kujinufaisha kimuziki vya Move Your Body kupitia single yake Flowers, na kuwa hakuwa na lengo hilo, lakini hata album ya DONDA ya pili hajalipwa kiasi chochote cha fedha ambacho kilipatikana kutokana na mauzo hayo kupitia STEM Player ambayo aliwekeza kiasi cha fedha dola milioni 10 kwa kama mmiliki. Kupitia documents ambazo zimepatikana na All Hip Hop zinasema kuwa rapper Kanye West hajafaidika na chochote kupitia albamu yake hiyo kwenye mwendelezo wa pili baada ya DONDA ya kwanza tangu mwezi Februari albamu hiyo itoke rasmi. Ukiachana hilo, pia Kanye West kupitia wakili huyo ameiomba mahakama kuweza kuachana na shtaka hilo, licha kuwa judge anayesimamia kesi aitwaye Annalisa Torres amepinga hilo na kuwa kuna mwendelezo wa usikilizwaji pamoja na ufuatiliaji wa ndani kuhusiana na hiki ambacho kinamhusu rapper huyo. Rapper Kanye West kipindi ambacho alitangaza rasmi kuwa albamu yake itatoka exclusive kupitia STEM Player mwishoni mwa mwaka 2021, aliweka wazi kuwa atatengeneza kiasi kikubwa sana cha fedha ikiwa kazi hiyo ama albamu hiyo itakuwa stream zaidi ya milioni 500 na kuwa ataingiza mapato makubwa sana fedha, wakati akiyaponda maduka mengine ya kimuziki ya kuwa yanajihusisha upande wa unyonyaji kwa wasanii kutokana kuwa ni asilimia ndogo sana ambazo wasanii wanazipata ukiachana maduka ya kimuziki kujinufaisha, lakini pia record label, na kuwa huu ni muda wa wasanii kuweza kuweka nguvu zaidi ya kutengeneza sources ambazo zitawaingizia fedha kama yeye ambavyo amefanya kupitia STEM Player. Lakini kwa mwaka huo wa 2022 mwishoni, kutokana na kile ambacho alikifanya Anti-Semitic Words, STEM Player pia wakatangaza kuacha kufanya kazi na rapper Kanye West na pia kuzitema ama kuziondosha zile fedha ambazo alikuwa amewekeza yeye kuwa kama mmiliki. So ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi pakubwa kwenye taarifa hiyo, ukiachana kuwa anazongwa na kesi ya kusample kazi ya kimuziki, lakini kitendo cha yeye kudai ya kuwa hajafaidika ama hajapata ama hajalipwa kiasi chochote cha fedha kwenye mauzo ya albamu yake kupitia STEM Player, licha kuwa albamu hiyo iliingiza kiasi cha fedha dola milioni 2.2 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 5.1. Hii hapa ni SnS Manager.